WHOZU kwa mara ya kwanza mwana HAS_BILLION ameamua kuingia kati kwenye kile ambacho kinaendelea baina ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Sasa WHOZU anakuambia jamani, si mpigane tu yaishe bwana. Mpigane tu yaishe bwana, mnatuumiza mtandaoni. Na kwani vipi? Kwani shingapi? Kavipi? Ingieni ulingoni, piganeni, mambo yaishe, sisi tuendelee na maisha mengine ambayo tunahitaji kuweza kuyaona. Of course, WHOZU watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameamua kushare na sisi ujumbe huo na kutuambia kwamba kama skendo inabidi ziendelee, basi inabidi wapigane tu ili mambo mengine yaweze kuendelea. Ameshare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kwenye upande wa Insta story akasema inabidi mpigane tu, e bwana, piganeni tu bwana yaishe. Then akatuambia kwamba ni wimbo ambao unakuja akiwa amemshirikisha Ben Pol. Tegemeeni kuona bonge la wimbo ambao unaenda kuachiwa at any time t. Na kwa upande wangu mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita. Mwana HAS_BILLION, ikiwa leo ni siku nyingine tena tumepata nafasi ya kuweza kuingia na kuiona. Moja kati ya mambo ambayo yanaendelea ni kwamba kuna skendo ambazo zimejitokeza, ambapo najua wewe utakuwa ni sehemu ya watu ambao watakuwa wamezisikia tayari. Rayvanny pamoja na Harmonize kimeumana, wameweza kujibizana kwenye mitandao ya kijamii na kuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo havijakaa sawa baina yao, na ni moja kati ya mambo ambayo hayana budi kuweza kuwekwa sawa ili maisha mengine pia yaweze kuendelea. Ukienda kwenye akaunti yetu mama zaidi ya mtandao wa Instagram, nazungumzia HB_HASBillion, utakutana na posti ambayo inamuonesha WHOZU akiwa ameposti hiki kitu ambacho ni kolabo yake yeye pamoja na Ben Pol, na ni kolabo ambayo inakwenda kujitokeza, na alikuwa ameposti ndani ya dakika 12 ambazo zilikuwa zimepita, tukawa tumeiona na kuweka Instagram ili kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kufika pale basi aweze kuiona. Na of course pia huwa tunaanzia Instagram kabla ya kuja YouTube, so unaweza pia ukatufollow kwenye mtandao wetu ule wa Instagram. Kwa upande wa WHOZU aliweza kuandika simpigane tu yaishe, maana mnavyoviongea kila muda na kila saa vinakuwa vinatupeleka kidogo mrama. By the way, kwa sababu niko na Miss Billion pia, let's do this, let's do this. Kwa upande wako WHOZU alichokiandika inakupa nini kichwani?
Yes. Mi nadhani wanasemaga kauli za kiume.
Kauli za kiume.
Yes, kauli za kiume ya kwamba wanaume hawana maneno mengi, kurushiana maneno ni kazi ya wanawake, ila kama wanaume
Ni kazi wanawake, kwa hiyo wazitwange, right?
yes, fanyeni action, mambo yaishe.
By the way, WHOZU ni moja kati ya waimbaji ambao wana uwezo wa kuimba nyimbo ambazo wewe hauenjoy tu, zinageuka sometimes vichekesho kwa sababu ana comedy ndani yake, na ni moja kati ya watu ambao huwa wanafanya vizuri.
Mm. Yes.
Sasa anajaribu kuimagine mistari na wimbo ambao atauachia, unaweza kukuta unakuwa ni hit song kuliko nyimbo zote ambazo zimetoka.
Mm. Inawezekana.
Lakini pia nimepata time ya kuona anahitaji kumshirikisha. Ni moja kati ya waimbaji wenye verse kali za kulalamika, na Ben Pol ni sehemu ya watu ambao pia tumemiss.
Mm. Sure. Ben Pol.
Unajua amekaa kimya sometimes, imechukua muda fulani hivi, miezi kadhaa tujamsikia sikia sana.
Tatizo ndoa
Tatizo hicho umeongea wewe, hicho umeongea wewe, lakini pia ni moja kati ya vita ambavyo unaifahamu.
au tatizo talaka. Mhm.
Back in the days, nadhani kwa upande wa WHOZU kwenye kile ambacho kinaendelea, unajua kimegusa watu wengi sana, eh?
Yeah.
Na sio WHOZU pamoja na Ben Pol tu peke yao, watu wamekuwa ni wengi ambao wamejitokeza kuweza kuzungumzia swala kama hili, na ukijaribu kufikiria na kutazama kwa yale ambayo yanaendelea, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo hili jambo linaweza likaja kuwa hot, lakini pia likaja kupelekea hili jambo likaja kuwa gumu.
Kwa upande wangu ukiniambia, natamani sana liendelee kuisha hivi hivi, yaani yes, lisifike huko, yes, lisizue mazito.
Endelee kuisha hivi hivi, lisizue mazito.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu kama yataamua kuibuka mazito, kwa sababu sio WHOZU pekee ambaye anatamani kutoa ngoma, umetaja wengine pia, lakini kuna ambao tayari pia wameshatoa ngoma kama kina Ibra na wengine, unaona eh?
Yeah. Kuna wengi sana
Kwa hiyo hizo, kila mtu huwezi jua mtu anafikiria nini moyoni mwake, atareact vipi kutokana na hii situation na nini kinaenda kuongelewa, unaona eh?
Kwenye huo wimbo.
Ehe, kinaweza kikawa kizuri au kibaya.
Unajua pia kwenye nyimbo mara nyingi wanasema mziki sometimes huwa una kick.
Mm.
Lakini naweza nikasema kwamba hiki ambacho kimejitokeza Ni zaidi ya kiki, okay.
Ni zaidi ya kiki.
Nitaka niseme kwa upande wangu kwamba watu wamekichukulia kama fursa pia. Unajua chochote ambacho kinajitokeza ukikichukulia kwa ubaya kitaleta madhara makubwa, lakini ukikichukulia in positive way sometimes kinaweza kukufanya pia maisha mengine yaendelee.
Yes, na hicho pia natamani niseme pia HARMONIZE amejitahidi kwenye ku take it like Yes, imeshatokea, sina namna ya kufanya hata kama anaumia.
Kwenye lipi? Kulichukulia kawaida. Yeah. Na ni kitu ambacho watu wengi wanampongeza, japo najua anaumia sana. Unajua
Lakini mwache aumie huko huko, asituonyeshe kuwa anaumia.
asituoneshe mtandaoni ya, unajua ni kitu ambacho ni kizito sana.
Yes, asituonyeshe kuwa anaumia, itamsaidia.
Na moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi nimevipenda kwenye hii kiki ambayo inaendelea. Unajua mwanzoni kiki ambayo ilitokea mwanzoni, kuna baadhi ambao walichukulia serious, wakapelekana polisi na vitu vingine, lakini hii wanaimaliza mtandaoni, na nadhani ndio kitu ambacho ni kizuri.
Naisha hivyo hivyo.
Ya. Natamani kufahamu Paula atazungumza nini, kwa sababu bado hajazungumza chochote kile.
Azungumze mara ngapi jamani? Si ndio hivyo anabata kwa kwenda mbele.
Ya, anakula bata
Lakini ujue kuna kitu nimekiona, yes, kuna kitu nimekiona Bili kwa Kajala.
kama vile hayaoni matatizo.
Ameandika uzungu mwingi sana. Alafu Romi, si unajua Romi ni mtu wa masiara mengi.
Ni mtu wa matani,
Akamwambia sasa, dada yangu, usiandike uzungu, wewe si yaweke tu Kiswahili yaishe.
ili maisha mengine yaendelee,
Yaandike, yes, andika tu Kiswahili mambo yasonge. Yaani sio unatuwekea maneno ya kizunguzungu, unatupa wakati mgumu kwenda kutafuta dictionary zilipo tuje tuanze, yes, kuyatafuta.
kwanza kuyatafuta. Kwa upande wa kile ambacho amekiandika WHOZU, nadhani watu wengi tunategemea kuweza kutazama huu wimbo ambao atauachia, kwa sababu kama tulivyosema mwanzoni, mtu mwenye masihara mengi, lakini pia ni sehemu ya watu ambao tunajua uwezo wake kimziki huwa anabadilika sana.
Yeah.
Unakumbuka wimbo wake wa kwanza kabisa ambao walikuja kashuti wakiwa kwenye gari kama vile huendi mbinguni, moja kati ya nyimbo ambazo ziliweza kubamba sana. So iwapo kama ataiweka kwenye ule mfumo pia utaweza kutusaidia watu wengi kuweza kuenjoy na hicho kitu.
Picha ninayoiona hapa kwenye hii video ni kwamba labda kutakuwa na ulingo maybe.
Ulingo watu anapigana.
Wanapiga.
Itakuwa ni hatari sana. Bwana HAS_BILLION ni kazi yetu sisi, kwa sababu ni kukuweka karibia na kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Niko tayari kuhakikisha kwamba nakusogezea kile ambacho WHOZU atakuwa amekifanya, lakini pia Ben Pol atakuwa amekiimba. Huo ni sehemu ya wimbo ambao sisi lazima tuuchambue ili uweze kutambua ni nini ambacho atakuwa amekifanya. Nikusisitize, make sure umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ili uendelee kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,